Ana masomo mengi sana katika kuwataja hayawani ndani ya Qur'an. Utashangaa balagha iliyotumika katika Qur'an. Tukate hapa kidogo niwapeleke huko. Mwenyezi Mungu alimtaja mnyama wa ankabut. Mnyama wa ankabut, mnyama ankabut, mdudu, sisi tunamuita spider, sio? Au buti hariri au buibui, ndio huyo. Mwenyezi Mungu kamtaja kwenye Qur'an. Kumtaja kwake, anayefahamu lugha lazima akili itagonga, kwa sababu ankabut ni mudhakkar. Ankabut ametaja kwa lugha ya kiume, lakini Allah alipoamua kumtaja ankabut, kamathalil ankabuti ittakhadhat, akatumia fiilu ya nini? Ya mwanamke. Na ankabuti ni mwanamume mudhakkar. Kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti la baitul ankabut. Nyumba duni ziliyoko duniani ni nyumba ya ankabut, kwa sababu yeye anajihesabu yuko nyumbani, anayafanya mambo ambayo mtu anayafanya nyumbani kwake, lakini hali ya kwamba hiyo ni nyumba, lakini ukipita unamuona ule amelala, na kama hatavua nguo utamuona amevua nguo, utamuona ule vua nguo, naye ni nyumba ile. Ndipo Allah akasema wa inna awhana albuyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamun. Nyumba duni ni nyumba ya ankabut, lakini Allah hakuikusudia udhaifu wa nyumba vile ilivyo, lakini kuna undani aliyoukusudia Allah subhanahu wa ta'ala na aliyolenga kwamba familia ya ankabuti wana tabia ambayo ni tofauti na wanyama wengine wowote, kama maulama wanavyosema. Sema kwa sababu anayejenga nyumba mwanzo, mwenye uwezo wa kuijenga ile nyumba ni ankabuti mwanamke. Mwanamume hana vifaa vya kujenga, mwanamume ni wa kusaidia tu na wa kulinda tu ile nyumba, lakini mwenye zile nyuzi, zile khuyut za kuijengea ile nyumba ziko kwa ankabuti mwanamke. Na ndipo ukiwaangalia ankabuti mwanamume na mwanamke utamgundua ankabuti mwanamke ni mnono kumshinda mwanamume, kwa sababu vile vifaa vya kubebea, vya kujengea ile nyumba amevibeba yeye peke yake, vote viko mwilini mwake, anazitoa na anatandika, anatengeneza nyumba. Lakini mwisho wa kwisha ni kwamba akishakuamua kujenga nyumba, anaenda kumtafuta dume, anamuweka. Baada dhalika anaota mayai, anakalia mpaka anapasua. Akishakupasua watoto wakiona kwamba hawa sasa watoto ndio wanakuwa hivi, hakuna tena cha hatari cha kurudi nyuma na kufariki, hapo amri ya kwanza anayoifanya yule mwanamke, anamshika mwanamume, anamfanya ni chakula chake, anamla, na ameenda kumchukua ni yeye, anamla yeye, anabakia ni mama na watoto. Watoto wanapokuwa wakubwa, nao wanakuja wanamshambulia mama, wanamfanya ni chakula. Watabakia watoto peke yao, na watoto kila aliyekuwa na nguvu anamla aliyekuwa dhaifu, kila aliyekuwa na nguvu anamla aliyekuwa dhaifu, mpaka kwenye ile nyumba anabakia mmoja tu. Na ule mmoja akiona amebakia peke yake, kama ni dume, anasubiri naye aje kutafutwa na jike lingine, waende wakajenge nyumba. Ile nyumba inabaki baitun la sifata lahu, ni nyumba peke yake, haina sifa hata moja ya nyumba. Imejengwa kwa gharama na muda na nini na nini na nini, mwisho wa kwisha imegurwa na wote na imeachwa sasa, imebaki sasa ni farasa, ni kama tanda tu limetanda, mdudu fulani akipita linamshika, na likisha kumshika hakuna mwenye kumla, anakufa pale na maisha yake yanamalizika. Huu ndio udhaifu aliokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna awhana albuyuti la baitul ankabut, hakika nyumba duni ni nyumba za ankabut. Nyinyi Waislamu musiwe hivyo. Na ndivyo majumba yetu sisi leo yalivyo, yale yale aliyokusudia Allah ndivyo majumba yetu yalivyo. Leo sisi wanaume sote tumejenga majumba kwa gharama na nini na nini, lakini mwisho wa kuisha mwenye nyumba nani?
Mwanamke. Mara utakuta anakufanyia kibili mithali na kufanyia hivi na hivi, mara unaambiwa utaliona paa. Nyumba ni yako, unaambiwa utaliona paa. Nyumba ishakuwa ya mwanamume. Zile zile tabia za ankabut, ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti la baitul ankabut. Lakini lingine tunalolipata ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi wanaume pamoja na wanawake tusiyafanye majumba yetu ni kama majumba ya ankabut, majumba ambayo hayana huruma. Mama hana huruma ya baba, baba hana huruma ya wana, wana hawana huruma na wazazi. Sababu hawa wamelana, huyu memla huyu, huyu memla huyu, ina maana ile nyumba haina huruma hata kidogo. Majumba yetu hayafai kuwa hivyo. Tukaeni na wake zetu, tukaweni na watoto wetu, na tuwekeni huruma ya hali ya juu. Kumbuka kwamba mtoto wako akitopata huruma kwako, usidhanie shule kule atakwenda kuhurumiwa, usidhanie madrasa kule atakwenda kuhurumiwa, usidhanie mtaani kule atakwenda kuhurumiwa. Mpe huruma kama mzazi, hata akiikosa nje kule, lakini anahisi kwamba mimi babangu bado ananipenda. Ahibat alkiram, nilichokuwa nakikusudia hapa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewataja wadudu wengi tu katika Qur'an, wengi tu. Lakini miongoni mwa wadudu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja, kuna wadogo, kuna wakubwa, kuna wengine asili yao walikuwa ni wadudu au ni hayawan au ni wanyama, na wengine asili yao kamwe ilikuwa sio wanyama.